Wanakwambia kwamba kwenye mpira wa miguu fedha ndizo ambazo zinaongea, na hiki kinakwenda kujidhihirisha kwa kile ambacho kwa upande wa klabu ya Yanga wanakwenda kumpoteza mtu muhimu, hasa kutokana na mafanikio makubwa ambayo ameweza kuyaweka ndani ya timu, lakini haswa pia baada ya mahojiano ambayo amefanya na vyombo vya habari kocha msaidizi kuhusiana na kocha mkuu. Unaona kabisa kwamba safari ya kocha Nasreddine Nabi kusalia ndani ya klabu ya Yanga haipo kabisa. Nini haswa ambacho kinaendelea baina ya mkataba wa kocha Nasreddine Nabi na klabu ya Yanga? Nini haswa ambacho kilichopo sasa? Hapa utakwenda kufahamu, lakini pia kikubwa ni kukumbushe tu kwamba hii ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito JR, karibu tuweze kuangazia taarifa hii kiundani hapa. Baada ya mchezo wa fainali kumalizika, yani ule wa Azam dhidi ya Yanga, na Yanga ikafanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli la Kennedy Musonda dakika ya 13. Sasa baada ya mchezo huo kumalizika, kocha msaidizi Cedric Kaze alihojiwa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya Yanga. Cedric Kaze akaweza kujibu ukweli kile ambacho kinaendelea na kusema kwamba mikataba yao tayari imemalizika na huenda makocha ambao wanakuja wakaongeza kitu ndani ya timu hiyo. Sasa kwa kauli hiyo ya Cedric Kaze ikaleta sintofahamu, huku watu wakijua kabisa kwamba kocha Nabi swala lake vipi kuendelea kusalia ndani ya timu hiyo. Kocha Nabi naye pia akahojiwa kuhusiana na mkataba wake. Kocha Nabi akathibitisha kwamba mkataba wake na klabu ya Yanga umemalizika, hivyo lolote linaweza kutokea. Kwa hiyo watu wasubiri kujua nini haswa ambacho kinaendelea baina yake na klabu ya Yanga. Sasa ilibidi nifuatilie zaidi kiundani. Unajua wanakuambia kwamba usikae tu na kitu kwamba yeye tu kasema tusubiri na mimi nisubiri, basi ikanibidi nifuatilie kiundani nini haswa ambacho kinaendelea na nini haswa pia maamuzi ya kocha huyo Nabi, nini haswa ambacho kinaendelea kwa upande wake na klabu ya Yanga. Sasa imetaarifiwa kwamba kocha mkuu wa klabu ya Yanga Nasreddine Nabi anaondoka ndani ya klabu ya Yanga baada ya mafanikio makubwa ambayo yameyapata kwa kushinda Azam Sports Federation mara mbili, Ligi Kuu NBC mara mbili vile vile, wakati huo pia akifika fainali kwenye upande wa kombe la shirikisho. Chanzo cha kuaminika ambacho kimeombwa kutotajwa kimeweza kueleza kwamba Nabi ndiyo anawaaga mashabiki wa klabu ya Yanga na kwa upande wake amepata ofa tatu, lakini kitu ambacho kwa upande wake amekubaliana nacho ni kwenda kujiunga na klabu ya Kaizer Chiefs ya huko Afrika ya Kusini. Ya maana kwamba kocha Nabi atakwenda moja kwa moja kujiunga na klabu ya Kaizer Chiefs, lakini na huenda ikatokea tukakuta mshambuliaji Fiston Kalala Mayele akaenda kujiunga na klabu ya Kaizer Chiefs baada ya kocha huyo Nabi kuonekana kwamba tayari mshahara ambao ameahidiwa ndani ya klabu ya Kaizer Chiefs ni mkubwa zaidi, huku akiwa amepewa vigezo kwamba aifikishe klabu hiyo kwenye upande wa ligi ya mabingwa au kwenye upande wa kombe la shirikisho. Ndicho kitu pekee ambacho Nabi amekipokea kwa upande wa Kaizer Chiefs. Kwa hiyo kocha Nabi ameonekana pia akiwaaga mashabiki. Unajua ameenda amewapigia makofi mashabiki kama hivi, style ya kuaga hivi, yani ndio mwishoni mwishoni. Lakini pia nimepata fursa ya kuweza kumsikia Hersi Saidi, rais wa klabu ya Yanga, naye pia amesema kwamba hiki sicho cha kuzungumzia sasa hivi, wao wana furaha na ubingwa, yani masuala ya usajili wao hawawezi kuyazungumzia kwa hivi sasa, lakini tayari jambo linaeleweka, bwana kocha Nabi na klabu ya Yanga safari yake imefika tamati.